Kwa Minziro anatamani baada ya ule ushindi kusingekuwa na international break, yani ingeendelea tena hivyo hivyo kwa sababu momentum imepatikana, confidence. Kwa hiyo saizi unaenda kuanza upya tena, kwa ule ushindi wa Fountain unakuwa kama unausahau, yani umetokea muda, kwa hiyo inabidi ndo naanza sasa tena upya. Kwa hiyo nafikiri watahitaji A+ game uwanjani kabisa, yani hakutaki kuwa na abiria uwanjani. Kushinda mipambano yako, switch on muda wote, kwa sababu makosa yoyote kuna kila dalili kwamba wachezaji wa Simba watatoa adhabu. Na nafikiri hata Simba wenyewe wanakuwa wanaingia uwanjani wanajua wana advantage ya kutangulia kuanza kucheza mechi ya ligi kabla ya wapinzani wake wengine wote. Kwa hiyo anaweza akapeleka pressure nyingine kubwa endapo akivuna alama tatu. Kwa hiyo nafikiri hilo hata pia linaweza ikawa katika kichwa cha Fadlu na wachezaji kwamba tuna nafasi ya kuongeza pressure zaidi kwa wapinzani wetu endapo tukivuna zaidi alama tatu, na tunakuwa sehemu salama kama tukivuna alama tatu. Haijalishi wao matokeo yao yatakuwaje, hata wakishinda hawezi kutushusha kileleni, lakini kama ukidrop tena points unakuwa ni kama umefungua mlango za kwa wapinzani kuona tayari kuna chumba pale cha kwenda kupita na kuingia ndani, pengine kumshusha kabisa katika ile nafasi ya kwanza. Na nafikiri sasa hivi hata wachezaji wa Simba wana confidence ya hali ya juu sana. Kwa jinsi wanavyocheza, unajua kuna ile kushinda mechi alafu unaona style haipo. Sasa hizi wanashinda mechi na style, yani unaona jinsi wanavyocheza, wako comfortable uwanjani, na sio tu wale wale wachezaji 11 ambao wanacheza mara kwa mara, hata wachezaji ambao unakuta leo huyu yupo kesho hayupo, yule ambaye yupo namuona akiwa uwanjani yuko comfortable, sio kama ndio ile ameingia alafu anaona mbona hiki kitu kigeni kabisa wenzangu wanavyocheza. Jinsi anavyoingia unaweza ukasema pengine tangu msimu umeanza amekuwa anacheza, kwa sababu kwa mfano msimu umeanza yuko Hamza pamoja na Shemalon, lakini baada ya kukosekana Hamza kama hizi mechi mbili tatu zilizopita unamuona Shamu Ezifa ni msimu alianza na yeye, kwamba ni sio kwamba ndo ameenda kutengeza partnership mara ya kwanza na Malone, na umeona ameseto. Umeona mechi ya mwisho Valentin Nouma alivyoicheza. Kwa hiyo ni kama vile Awesu alivyo, of course Awesu amekuwa in out in out, sio kwamba mechi zote amekuwa anaanza, lakini bado hata akicheza unamuona kuna kitu anachokifanya. Mukwala ni kama vile ameona okay, Ateba aliniuliza swali, unajua kwamba bwana mimi nahitaji namba 9, and then na yeye kapewa nafasi, unaona ni kama vile anajibu tena kwa Ateba kwamba wote tuwanie hii namba 9, nani atakayekuwa anamvutia zaidi. Kwa hiyo nafikiri Fadlu sasa hivi amekaa mahala anakuwa like anayetaka jezi atanionyesha uwanja wa mazoezi, na anayetaka jezi ibaki katika kile kikosi, basi akiwa anacheza inabidi awe anaonyesha tena kiwango iko iko. Umemuona bwana mdogo alivyoingia sasa hivi, Chasambi ni kama vile anamwambia Fadlu, mimi sitaki kutoka kwenye kikosi cha kwanza.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.